السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, kama ada na desturi ya kutaja siku tarehe yake kwa takwimu ya Hijria hata kwa takwimu ya miladia, ili tuwe na uzoefu katika kufuata hili jambo la tarehe, kuweza kupunguza matatizo. Inshallah tuko kwenye siku ya pili mwezi wa 9 1445 Hijria, ni sawa na tarehe 12 kama sikukosea, mwezi wa 3 mwaka 2024 miladia, tukiwa katika darsa letu la Qur'ani tukufu katika kumi la kwanza la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Twastahiki kumshukuru Mwenyezi Mungu, hili twalikariri sana, na kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kikao hiki namshukuru Mwenyezi Mungu kwa juzu ya 30 katika Qur'ani tukufu. Tulishika min surati al-Fatiha tukafika kwenye suratu Sharh, na miaka kweli imepita, lakini ndio kadari ya Mwenyezi Mungu, pole pole tu, lakini nikiitakidi ya kuwa insha Allahu Taala atatuwezesha Mwenyezi Mungu mpaka tuimalize juzu ya 30 katika kuitafsiri, ibaki ikifaidisha kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, na ili Mungu asitunyime lolote katika ule utumishi ambao tumemtumikia yeye katika ulinganizi. Kama desturi yangu, sisahau kuwatakia kila la kheri mashehe zangu wote, wale ambao mpaka sasa wako hai, walionifanya mimi leo kusimama na kukaa mbele ya hadhara za watu pahala popote na kuweza kuzungumza, si kwa uhodari, ni kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na mashehe zangu wote ndio sababu wa kunifikisha mimi katika mustawa huu. Wale walioenda mbele za haki bila kumtaja mmoja mmoja, Mwenyezi Mungu awarehemu wote, na biidhnillahi alkarim elimu yao ina manufaa, kwani kila tukizungumza hawanyimiki chochote, kwa sababu wao sababu ya sisi kufika tulipofika. Tulifika katika tafsiri suratu Sharh, na suratu Sharh ni alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Tulifikia hapo, tunaunga moja kwa moja aya ya 5 mpaka aya ya 6. Mwenyezi Mungu aliposema fa inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito pana wepesi. Ningeomba umakinike sana, hakika pamoja na uzito pana wepesi. Kisha akarudia tena kwa taukidi, inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito pana wepesi. Hapa kwanza nikuuliza hili, aliyesema hakika pamoja na uzito pana wepesi, kisha akakariri hakika pamoja na uzito pana wepesi, ni maneno ya nani haya? Bila shaka ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Aliyoyasema haya ni Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo ni kama alivyosema, katika kila uzito wepesi utapatikana, kwa sababu yamesemwa na mkweli, kisha amelikariri neno hili mara mbili tena kwa taukidi, na tutasikia wanavyoni walivyosema kwenye fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Ma maana hadhihi al-ayatu al-karima? Ma maana hadhihi al-ayati al-karima? Maanahu ay ba'da dhiqi ya'ti al-faraju, baada ya dhiki itakuja faraja. Wa ba'da shiddati yakunu al-makhraju, na baada ya shida ndio kutakuwa matoko kikwetu, njia ya kutoka baada ya shida. Tabi qala al-mufassirun, wafasiri wasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Makka, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka, fi dhiqin wa shiddatin, alikuwa katika dhiki na shida. Huwa wa ashabuhu, yeye Mtume na masahaba zake. Fawaadahu Allahu bilyusri, Mwenyezi Mungu akampa ahadi ya wepesi. Kwa nini? Tasliyatan wa ta'nisan lahu, ikiwa ni liwazo na ni pumbao kwake. Litatiba nafsuhu, ili nafsi yake iwe nzuri. Wayaqwa rajauhu, na matarajio yake yawe na nguvu. Wayubaddila laka hadha al-usri biyusrin qarib, na akubadilishie wewe Mtume Muhammad huu uzito, akubadilishie kwa wepesi ulio karibu. Sikia vizuri sana, ya muhusu Mtume, ya tuhusu, ya wahusu. Tayib, walidhalika, kwa sababu hiyo tu, karara mubalaghatan, Mwenyezi Mungu kakariri hii aya ili ifikie kiwango cha mwisho kabisa kusema fa inna ma'al usri yusra, kisha karudia tena inna ma'al usri yusra. Tayib, sayati alfaraju ba'da dhiqi, kwa maana faraja itakuja baada ya dhiki. Wal yusru ba'da al-usri, na wepesi utakuja baada ya uzito. Fala tahzan, usisikitike. Ikiwa hayo ambiwa Mtume, tuambiwa sisi, kwa sababu kuna wengi wanaokata tamaa kwa dhiki za maisha. Kwa hivyo ni darasa la tuhusu, makinika tu katika kusikiza almufassirun. Tayib, qala ta'ala, angalia Mwenyezi Mungu asema lengo lake Mungu kwetu ataka nini? Si amesema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, liwazo na pumbao kwa Mtume Muhammad, ikiwa ni liwazo kwetu sote kwa kila dhiki tulizo nazo, kwa sababu matakwa ya Mungu kwetu ni uzito, si wepesi. Lakini matakwa ya Mungu kwetu ni wepesi, si uzito. Lakini atuanza na mazito tuwe na uzoefu, kisha akitupa raha asituregeshe tena mazito. Ndio wazi wa Qur'an, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anataka kwenu wepesi, hataki kwenu uzito. Kwa hivyo hataki tuwe na mazito, ataka tuwe na wepesi. Kwa hivyo yeye ndiye atatusahilishia mambo hata mazito tukiyapata. Na tumesema aanza Mungu kwa mazito na kwa matatizo, ili yakiondoka mazito na matatizo hayarudi tena. Sikiliza sana fiqh ya Qur'an. Ibn Uthaymin alayhi rahmatullahi asema hadha bisharatun min Allahi azza wa jalla, hii ni bishara, na bishara ni furaha, ni bishara ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka. Ni bishara ya nani? Lirasuli sallallahu alaihi wasallam, ni bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake Mtume la walisairi umma, na umma sair, na umma wengine ambao ni kina sisi. Wajara ala rasuli sallallahu alaihi wasallam usrun, uzito ulimpitia Mtume sallallahu alaihi wasallam hina makana bi Makka, alipokuwa kwenye mji wa Makka alipata mazito kweli kweli.
Yadhiku alaihi, mazito aliyonchia dhiki. Wa fi Taif, pia Mtume alipata mazito alipokuwa mji wa Taif, kwa sababu alipigwa mawe akararuliwa raruliwa. Wakadhalika aidan, hivyo hivyo fil madinati, Mtume alipata uzito minal munafiqina, kutokamana na wanafiki, pia ni uzito wake. Fallahu yaqul, lakini angalia liwazo, Allah asema fa inna ma'al usri yusra, yani kama sharahna laka sadrak, kama tulivyokikundua kifua chako tukakijaza hekima na elimu. Wa wadhana anka wizraka, na kama tulivyoondosha yaliyokulemea uzito wako. Warafa'na laka dhikraka, na kama tulivyonyanyua utajo wako. Wa hadhihi ni'amun adhima, na hizi ni neema kubwa. Kadhalika hivyo hivyo, hadha al-usru alladhi yusibuk, huu uzito ambao unakufikia wewe Mtume Muhammad, la budda an yakuna lahu yusrun, hapana budi upate wepesi kwake Mtume na kwetu. Ni kuliwazika tu na kupumbazika kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahibu tafsiri al-Maraghi katika Sharh al-Mufradat asema al-usru, uzito, al-faqru ni ufukara. Ni kweli ufukara ni uzito. Al-usru, uzito, adhafu ni udhaifu, unyonge na udhaifu ni uzito. Al-usru, uzito, jahalatu sadiki ni ujinga wa rafiki. Ukiwa una rafiki yako ni mjinga, Allahu akbar, ni mzigo huo, ni uzito huo ambao unao wewe kwa kuwa na rafiki ambaye ni mjinga. Al-usru, uzito, quwwatul adui ni nguvu za maadui. Nguvu za maadui ni uzito, na ni kweli, hatusemi adui hana nguvu. Adui ana nguvu kweli kweli, lakini twafanyiwa sisi mtihani kwa nguvu zake, kwa nguvu zao. Al-usru, uzito, inkarul jamili ni mtu kupinga mazuri. Ni uzito, si uzito? Angalia jinsi sahibu tafsiri al-Maraghi fi sharh al-Mufradat amesibu kweli kweli. Ni kweli inkarul jamil, kupinga mazito pia ni kupinga mazuri pia ni uzito. Ni kana mfano mtu mfanyia mazuri, humsaidia, humfanyia hili kwa tiba, kwa kila nini, lakini kila ufanyao kwake ni kama hakufanyiwa lolote. Ni uzito, si uzito? Ni uzito. Taka uvumilivu na taka subira. Haya ni maneno ya sahibu tafsiri al-Maraghi ambaye anaitwa Ahmad Mustafa al-Maraghi katika tafsiri yake. Mwangalie Qurtubi katika tafsiri yake, al-Imam al-Qurtubi tafsiri yake kubwa asema hadha takriru ta'kidun lilkalami, takriri hii ni kutilia nguvu maneno, kwa kuwa jambo lolote likikaririwa huwa wachilia nguvu lile unalolikariri. Njoo, njoo, keti, keti bwana, ukalirudia hilo. Imamu al-Qurtubi asema hadha takriru ta'kidun lilkalam, takriri hii huchilia nguvu maneno. Mfano wake kama qala Allahu ta'ala, kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun. Amelikariri mara mbili, ni kulichilia nguvu hili ya kuwa sivyo mutakuja jua, kisha sivyo mutakuja jua, hakuna namna, tutakuja jua tu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu hili amelikariri mara mbili, na hapa kakariri mara mbili. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Waqala qaumun, kuna watu wengine wamesema inna min adati al-arabi, hakika katika ada za Waarabu, desturi za Waarabu, idha dhakaru isman muarrafa, wakitaja jina ambalo ni maarifa. Jina maarifa ni jina ambalo lina alifu na lamu. Mfano ukisema Rajulun ni mwanamume yoyote, lakini ukisema arrajulu lishakuwa ni maarifa kwa sababu ya alifu na lamu. Sasa sikiliza wanavyosema wengine katika ulama, wasema inna min adati al-arabi, hakika katika desturi ya Waarabu, idha dhakaru isman muarrafa, wakitaja jina ambalo ni muarraf linalojulikana kwa hiyo alifu na lamu, thumma karraruhu, kisha wakalikariri lile jina lina alifu na lamu, kisha wakalikariri mara mbili, fahuwa huwa, basi ni hilo hilo, si kwa kuwa hili jina na likikaririwa mara pili basi huwa jina lingine, maadamu limekuja kwa alifu na lamu. Sikiliza sana, hii ni kaida. Lakini wanasema wa idha nakaruhu, jina wakilifanya nakira, wakilitoa alifu na lamu, liwe kwa yoyote, rajulun yoyote, arrajulu ni maarifa. Sasa sema wa idha nakaruhu, wakilifanya nakira, thumma karraruhu, kisha wakalikariri mara mbili, fahuwa ghairuhu, hilo lingine, huwa si moja lingine. Wahuma ithnani, nayo haya ni mawili. Wahuma ithnani, na hayo mawili, liyakuna aqwa lil amali, ili iwe ni yenye nguvu zaidi kwa matarajio. Wa ab'atha ala sabri, na ni lenye kupelekea zaidi katika kusubiri. Amenena al-Imamu Thalabi. Abdullah ibn Abbas akasema, yaqulu Allahu ta'ala, Mungu aliyetukuka asema, khalaqtu usran wahida, nimeumba uzito mmoja. Sikia, wa khalaqtu yusraini, na nimeumba mepesi mawili. Walan yaghliba usrun yusraini, na uzito mmoja haushindi mepesi mawili. Tayib. Wajaa fi lhadithi ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ikaja kutoka hadithi iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qal lan yaghliba usrun yusrain, uzito haushindi mepesi mawili. Kuna wanavyuoni wameidhoofisha hii hadithi. Sikiliza, wanazuoni wameidhoofisha, lakini wakasema pia imekuja kwa njia nyingi, imekuja kwa turuki nyingi, kwa kiasi ambacho wanastadili nayo. Lakini tuangalie alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Sikiza, sema walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Ameapa kwa nani? Sikia Abdullah ibn Mas'ud asema walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Ameapa kwa nani? Allah. Kwa hivyo viko viapo vya kisampuli hiyo, wa rabbil kaaba walladhi nafsi biyadi. Tayib, ehe, law kana al-usru fi hajarin, lau uzito ungekuwa kwenye jiwe, kwenye jabali, la talabahu al-yusru, wepesi ungeutaka uzito huo ili uondoshe, hatta yadkhul alayhi, mpaka wepesi uingie katika huo uzito, uzito uondoke ubaki wepesi. Tayib, walan yaghliba usrun yusrain. Pia Abdullah ibn Mas'ud akasema na uzito mmoja haushindi mepesi mawili. Barabara imekuja kwa hiyo hadithi juu ya kudhoofishwa na wanavyuoni. Tayib, liwazo, je, una uzito wewe? Ndiyo. Yuko asokuwa na uzito? Hamna. Yuko ambaye hana wasiwasi? Hamna. Sote tuna matatizo na sote tuna mazito, kila mmoja kwa kiwango chake. Sasa liwazo ni kuwa usikate tamaa kuwa siku zote utakuwa na mazito. Hapana, lazima uko wepesi utakuja. Sikiliza, lakini maneno yanaendelea. Abu Ubaidata Ibn al-Jarrah aliandika barua kumwandikia Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Alimwandikia maneno gani? Yadhkuru lahu jumu'an min ar-Rum, Akimtajia yeye mikusanyiko ya Warumu, majeshi, mikusanyiko ya Warumu. Wama yutakhawafu minhu, na lile jambo ambalo laogopewa kutokamana na Warumu. Sasa akaandikiwa Umar barua. Umar alipoisoma ile barua, fakataba ilaihi Umarun, Umar naye akaandika barua ya kumjibu Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Umar alijibu nini? Amma ba'd fa innahu, sikia maneno, fa innahu, hakika, mahma yanzilu bi'abdin mu'minin fi manzilin shiddatun. Sikia vizuri, hatutakiwi kukata tamaa na rehema za Mungu maadamu tuko duniani. Maisha bado unayo, bado wavuta pumzi, bado mepesi yako, wakati wowote Mungu atakufanyia wepesi. Kwa hivyo wakati uko kwenye mazito, usitokwe na maneno ya kumuudhi Mungu. Ridhika vile ulivyo, yapokee yale mazito kwa ridhaa, ndio Mungu huridhika. Mja wangu nimempa mazito, lakini ameridhika. Sasa hii ndiyo saa ya kumfanyia wepesi. Akikufanyia wepesi, hayarudi mazito biidhnillah, kwa mujibu wa maandiko ya vitabu vyetu vya sharia. Sikia maneno Umar anamjibu Abu Ubaida, lakini kumbuka Abu Ubaida alimtajia mikusanyiko ya majeshi ya Warumu kama kwamba pana hatari hapa. Umar akamwambia fa innahu, hakika, mahma yanzilu biabdin mu'minin, namna mja mu'mini atakaposhukiwa, min manzilin shidda, akashukiwa na shida nyumbani, nyumbani ukashukiwa na shida, na majumba na shida kweli kweli. Ni sitara za Mungu na uvumilivu wa wenye majumba, ndio kwamba wewe hujui matatizo yaliyoko kwenye majumba. Yaj'alu Allahu ba'dahu faraja. Umar amwambia Abu Ubaida, Mwenyezi Mungu atamfanyia baada yake faraja. Wa annahu, na hakika, lan yaghliba usrun yusraini, zito moja halishindi mepesi mawili abadan. Akanliwaza. Wa inna Allaha ta'ala yaqul, barua mzuri ya Umar, na hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, nidau rahmani li ahli liman. Nidau rahmani li ahli liman ni miito ya Rahmani kwa wenye imani. Si unajua katika aya tukufu za Qur'ani na kitabu chetu kitakatifu pana aya nyingi katika Qur'ani zinaanza kwa ya ayyuhalladhina amanu. Hizi zinaitwa nidaatu rahmani li ahli liman, miito ya Rahmani kwa wenye imani. Sasa Rahmani akisema ya ayyuhalladhina amanu, mbele kuna message ya kutoka kwa Rahmani, fanyeni kadhaa, fanyeni kadhaa, fanyeni kadhaa. Sasa angalia Umar baada ya kuiandika hii barua, namna mja atakavyoshukiwa na shida nyumbani kwake, Mwenyezi Mungu baada yake ataleta faraja, na kwamba uzito mmoja haushindi mepesi mawili. Wa inna Allaha ta'ala yaqul, na hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka asema, asemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, isbiru, subirini, wasabiru, subirishaneni, warabitu, jifungeni, wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, kwa hakika mtafaulu. 200 Suratu Ali Imran. Akaihitimisha barua kwa aya hii. Nakumbuka Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz alayhi rahmatullah, ambaye ni mufti wa Mamlakatul Arabia Saudia, na alikuwa ni kipofu, lakini alikuwa ni kipofu wa macho, si kipofu wa moyo. Na uovu wa mtu nkupofoka moyo angawa na macho, lakini alikuwa hana macho, lakini moyo ukiona kweli kweli. Mwanafunzi mmoja kwa dhiki za kusubiri masomo, tabu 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 tabu, basi alienda kwa Ibn Baz akamwambia, hivi sasa mimi nataka kuwata kusoma, naona afadhali nende nikaangalie Matatizo ya watu wangu ni yatatue. Hapa naona shida zaidi na watu wangu wanasi. Basi Abdul Aziz rahimahullah akaambia udunu minni, nikurubie. Ule kijana akamkurubia, kisha akanshika mkono wake wa kulia hiyo, akanshika akamwambia, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Kisha akamwata. Basi akashangaa ule kijana kweli kweli, kwa maana ina maana akaathirika kweli kweli, ile kwa kuwa shekhe mheshimiwa na alikuwa wali katika mawali wa Mwenyezi Mungu. Wallahi billah, ukisoma tarehe yake, kanshika mkono akamwambia, ya ayyuhalladhi, Allahu yaqul ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Alirudi, aligeuza dira tu moja kwa moja, sema sirudi, siachi masomo. Akahesabiwa ni mmoja katika kibarul ulama, ni mmoja katika wanazuoni chambulika katika ulimwengu mzima. Hapa Ibn Baz kwa wanachuoni wake ameona mbali kwa kunrudisha kwenye elimu. Elimu yataka subira, bila kusubiri husomi. Huwezi kupata elimu bila kuwa na subra. Elimu yataka kusubirishana pia. Mwanafunzi anasihi mwanafunzi, mzazi anasihi mwanafunzi, ndiyo kusoma. Elimu yataka kujifunga, ndiyo hiyo warabitu, kujifunga, kwa sababu husomi tu, una na mambo mengi, una na majukumu mengi, utayagawanya vipi? Na haki yako ya kielimu usiipoteze. Angalia mwisho sema wattaqullah, elimu yataka ucha Mungu. Kwenye kila jambo kufaulu, jambo limewekewa sharti. Elimu pia kufaulu kwake pana masharti yake. Yaqulu Allahu ta'ala wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mungu na Mungu awape elimu. Ina maana kusoma na ucha Mungu hakuna, husomi tu, itakuwa huelezwa tu kwa yule naye alipita, yule naye alikaa kwa shekhe fulani, yule naye alishika kitabu fulani, lakini hamna. Limadha? Kwa sababu limekosekana sharuti, na sharuti likikosekana hukumu ya kitu hutoweka, kwa mujibu wa wanavyoni wa usulul fiqh walivyokariri katika vitabu vyao. Walisemaje kuhusu sharti? Walisema ashartu huwa ma yalzamu min ujudihi ujudun wa min adamihi adamun. Sharti siku zote ni lile linalolazimu kupatikana sharti, hukumu kupatikana, kukosekana sharti, hukumu kutoweka. Alaysat at-taharatu shartun li sihhati salati ya jamaa? Tahara haikuwa sharti ya kusihi swala? Naam au la? Naam. Haya, tahara ikipatikana swala imeswihi. Tahara ikikosekana, udhu ikikosekana, swala haiswihi. Ucha Mungu ukipatikana mtu utakuwa mwanachuoni. Mcha Mungu ukikosekana utakuwa mparapara tu, lakini ile asili ya elimu imekosekana kwa sababu huna ucha Mungu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Al-Imamu Shafi'i alayhi radiyallahu anhu au alayhi rahmatullah. Imamu Shafi siku moja alimshtakia mwalimu wake akiitwa Waki. Intabih, hii hata tuweza kusema kama alikuwa yeye kweli kwa hilo ama alichengeza ni dawa ili kuwapa venye kusoma wanafunzi. Alisema shakautu ila Waki'i sua hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Shakautu ila Waki'i, nilinshitakia Waki'i sua hifdhi, uovu wa kuhifadhi kwangu. Kila kitaka kuhifadhi zero, siwezi.
Wenzangu wanahifadhi, mimi sihifadhi. Mushkili uko wapi? Nikanshitakia mwalimu wangu. Shakautu ila Wakii sua hifdhi, lilinshitakia Wakii uovu wa kuhifadhi kwangu, akanipa miongozo. Fa arshadani ila tarki almaasi, akanipa miongozo ya kuata maasia. Asema ata maasia, maasia ni kiwingu kikubwa sana na ni kizuizi kikubwa cha kufikia elimu wewe. Maasia aina yote. Fa arshadani ila tarki almaasi, kisha akanambia nini? Wa akhbarani bi anna alilma nurun, akanipa taarifa, akanipa habari kwamba kwa hii elimu nurun. Kweli jameni, elimu ni nuru. Wa nurullahi la yuhda liasi, na nuru ya Mwenyezi Mungu haimpi miongozo mtu asi. Huwezi kuwa asi kisha Mungu akupe nuru yake, hawezi kukupa nuru. Bas likawe kwa hilo sharti, kwa mujibu wa hii aya, mcheni Mungu na Mungu awape elimu. Ukilitekeleza hili sharti, Mwenyezi Mungu atakupa elimu yenye manufaa. Tayib, Ali Imran. Ndipo ikaja katika Tafsirul Maraghi hii ya Ahmad Mustafa al-Maraghi kusema hivi, innahu, hakika. Sikiza sana haya Waislamu, Mtume Muhammad uko wapi? Aina rasuluna ya jamaa, mtume wetu uko wapi? Nawauliza. Naam, uko barzakhi, hayuko au sio? Haya twapewa taarifa na vitabu, mpumbazo na liwazo kwake wali ummatihi. Kwa hivyo kwa kipindi tulicho nacho, haya tunawazungumza kwa mujibu wa aya 5 ya 6 Suratu Sharh. Liwazo kwake na nani? Liwazo kwetu sasa, kwa sababu shida ziko kwetu, matatizo yako kwetu, maafa yako kwetu. Kwa hivyo kama alivyoliwazika mtume ni kuliwazika umma wake na kupumbazika kwa matatizo walionao. Sasa sikiliza, nikimnukuu Ahmad Mustafa al-Maraghi katika tafsiri yake asema hivi, innahu, hakika, mahma ishtadda al-usru, mahma ishtadda al-usru, namna uzito utakavoshitadi, namna uzito utakavoshitadi. Kushitadi kwa kitu ni kitu kwa kizito sana, no. Mahma ishtadda al-usru, namna uzito utakavoshtadi kwa mtu. Wa kanat an-nafsu harisatan ala al-khuruji minhu, ya salam, na nafsi ya mwenye uzito akawa na pupa ya kutoka kwenye mazito hayo. Twalibatan kashfa shiddatihi, akawa anataka kuondokewa na shida zake. Mustamilatan ajmala wasaili lfikri, akawa anatumia barabara mzuri za fikra. Wanadhari fil khalasi minhu, na kutazama katika kujitakasa na kujitoa kwenye mazito. Mu'tasimatan bitawakkuli ala rabbiha, akawa ameshikamana na kumtegemea Mola wake mlezi. Fa innaha, silirudi tena ile ibara, lishafahamika au sio? Ibara nzuri sana. Nikimnukuu mwanatafsiri ambaye aitwa Ahmad Mustafa al-Maraghi katika tafsiri yake inayojulikana Tafsirul Maraghi, mafhumu. Fa innaha, hakika hayo yote, wala raiba, hakuna shaka, satakhruju dhafiratan, utatoka wewe ukiwa umenali saada, umefaulu, umepata nusra, umeshinda. Mahma uqima amamaha min aqabatin, namna kutakavyosimamishwa mbele ya matatizo, namna kutakavyosimamishwa mbele ya faraja, vizingiti na vizuizi. Wa'taradhaha, na kujitokeza, min balaya wa mihanin, balaa na matatizo, lakini hakuna pingamizi. Saa ambayo Mwenyezi Mungu ataka kukutatua kwenye matatizo yake haiziwiliki, yatatatuka tu. Tayib, Mustafa al-Maraghi fi tafsiri, nimemnukuu sana leo, asema wa fi hadha ibratun li rasulihi sallallahu alayhi wasallam, katika hili Pana mazingatio kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mazingatio yake bi annahu, kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu sayubaddilu halahu, ataibadilisha hali yake mtume, minal faqri ila alghina, kumtoa katika ufukara kumpeleka katika utajiri. Ni kweli si kweli? Alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhallan fahada. Shuf, wa wajadaka ailan faaghna. Kwa hivyo fa amma alyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar. Na kwa kuwa neema umeneemeshwa, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ni kweli tumenukuu vizuri na amestambiti kwa ustaarabu, kwani tafsiri yake hii aliyotafsiri hutupa liwazo vile vile kwa lile lililokuja katika kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Akasema hivi, wa fi hadha ibratun lirasuli, katika haya pana mazingatio kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, bi annahu, kwa kuwa yeye Mwenyezi Mungu sayubaddilu halahu, ataigeuza na kuibadilisha hali yake, min alfaqri ila alghina, kumtoa kwenye ufukara kumpeleka kwenye utajiri. Ya salam. Wa min qillati alawani ila kathrati alikhwani, antoe kwenye uchache wa wasaidizi ampeleke kwenye wingi wa undugu. Wasaidizi wachache aliowakosa amtoe hapo ampeleke kwenye undugu. Na ni kweli walikuwa watu ni ndugu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume aliujenga ule undugu mpaka mtu ikawa hataki Mtume adungwe na mwiba, afadhali mwiba umdunge yeye. Twaelewa hao jamani? Subhanallah, mafunzo aliyoyatoa. Na hapa nakumbuka kisa kwa sababu chaungana, twende inshallah tutafika pale tulipotarajia. Alishikwa jamaa mmoja aenda kunyongwa hadharani, basi amefungwa mikono huku na huku, kapandishwa kwenye jukwaa, ikasomwa karar, hana namna kukatwa kitwa tu. Abu Sufyan ambaye ndiye zaim kiongozi akaenda kwenye jukwaa hapo, akamwambia yule bwana, waonaje na rai tukantukue Muhammad alipo, tumlete hapa pahala pako, tuntinde chunkache kitwa, wewe tukuwate uende ukaungane na jamaa zako, wasemaje? Sikilizeni. Akasema, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu. Anjibu Abu Sufiani na Zaim mbele ya hadhara kwenye jukwaa, ashafungwa fungwa, atakakatwa kitwa tu. Akamwambia, na apa kwa Mwenyezi Mungu, hivi sasa Mtume Muhammad alipo, licha nikubali aletwe hapa achinjwe badala yangu mimi niondoke, alipo sitaki adungwe na mwiba, alipo sitaki adungwe na mwiba. Allahu akbar. Abu Sufiani, sikiza statement aliyoitoa Abu Sufiani, asema wallahi, tena akataja jina la Allah na bado hapo hajaslimu. Wallahi ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan, sijawahi kumuona yoyote kumpenda yoyote kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada, kama jinsi ya maswahaba wa Mtume Muhammad jinsi wanavyompenda Mtume Muhammad. Sisi tumpenda Mtume. Tukinena hayo hatutaki, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, vatieni veneve vale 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 mpaka vadhimbiwe. Lakini sual, hal nuhibbu Muhammadan haqiqatan? Je, tunampenda Mtume Muhammad kihakika? Ha maneno hukusisimua wallahi, ikiwa una imani ya kumpenda Mtume Muhammad. Na hayo hutoka kwenye kinywa cha kafiri. Wallahi ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan kahubbi ashabi Muhammadin Muhammadan. Haya, sikiliza nini Abu Sufyan? Subhanallah, Mtu kumwambia Muhammad aje hapa tumkache kitwa chake, tukuwate wewe uende na shughuli zako, kusema alipo sitaki adungwe na mwiba. Hakikatan walikuwa wastahiki pepo, na ni kweli walitembea katika ardhi hii wakijichambua kuwa watu wa peponi, walikuwa wakingoja kufa tu waingie peponi. Tayib, ndugu zangu katika imani, baada ya maneno haya Mustafa al-Maraghi kwa kusema haya ni mazingatio kwa mtume, kwa kuwa Mungu ataibadilisha haki yake, hali yake, kumtoa katika ufukara kumpeleka katika utajiri, kumtoa katika uchache wa wasaidizi kumpeleka katika wingi wa ndugu. Wa min adawati qaumihi ila mahabbatihim, sikia maneno, na kumtoa kwenye uadui wa watu wake kumpeleka kwenye mapenzi yao. Na ni kweli Umar bin Khattab alikuwa adui ya Mtume Muhammad, jamani, alayhi kadhalik, na alitoka usubuhi ili akitukue kitu akipeleke kwa kamati yake ya upotofu, lakini alitoka enda kuua, arudi mtaje Muhammad ubaya uangalie balaa. Sasa Mungu kugeuza uadui wa watu wake kumpeleka kwenye mapenzi yake yao, ila ashbahi dhalik, na mifano mingine. Kwa nini yote haya? Kwa sababu hii Mwenyezi Mungu amwambia mtume katika hii sura ambayo inaitwa Suratu Sharh, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sikiza ulama wanasema, wa'lam, jua. Kwa hivyo wewe jua, anna fi sabri ala ma takrahu khairan kathira, subira kwa unalolitukia pana khairi nyingi sana. Ukasubiri kwa unalolitukia, kheri zake ni nyingi sana. Manake siyapendi haya, silipendi hili unifanyie, silipendi hili uniambie, watukia. Lakini Mungu akakuvesha subira, ukasubiri kwa ulitukialo, kheri zako ni nyingi sana sana. Na hapa wanavyuoni wanasema hivyo kwa sababu la kusubiri pana mtihani mwingi kwa wengi, isipokuwa alopata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammadul Ambari asema summiya sabru sabra, subira imeitwa kwa jina la subira kwa sababu utungu wake ni mkubwa sana kwa yule mwenye kufikiwa na matungu. Mfano wake ni kama subiri, kuinwa mpaka ukate roho, mpaka ukaze roho, ndipo na subira ikaitwa subira kwa sababu utungu wake ni kweli. Nitakupa mfano mmoja. Udhulumiwe dhulman, kana mfano mtoto wako wa matarajio bilesh, ukishtuka ameangushwa kwa risasi. Haina neno, tuweza kupiga mifano tu, hakuna lolote. Kana ule mmoja kijana mmoja wa Kisomalia akaangushwa kwenye balcony. Hebu niambie, mama na baba alikuwa na utungu gani? Na wakati mwingine huja ukafikiwa shehe, una utungu na la kufanya ukawa huna. Lakini je, hukupata la kufanya kwa matungu? Halikukosekana la kufanywa, kwa sababu uko Mungu mwenye nguvu wa kushinda wenye nguvu, wa kuweza kutatua matatizo. Ndipo ikawa waheshimiwa waliopita, akidhulumika mtu kwa kudhulumiwa, kisha akampima, hu mimi siwezi kujitetea naye, na kifanya lolote atazushana mengine, hivi ni hasara juu ya hasara, huelekea kibla tu, akanyosha mikono yake, kwa sababu wajua kuwa Mwenyezi Mungu huwa na haya kabisa kumwona mja wake ameinua mikono kisha amregeshe sifri ala shimal, kwamba mja wangu amenyosha mikono, Mungu wangu mwakisha nsimpe chochote hayian. Sasa mwenye kuona kudhulumika huku sina la kufanya, Na mtu kudhulumu kisha kwambia nenda utakapo, au sivyo jamani? Mtu kudhulumu kisha kwambia nenda utakavo, utakapo, fanya utakavyo. Basi huelekea kwa Mungu tukamwambia, ewe Mungu, mja wako huu amenionyesha nguvu nsizoziweza, na kuomba umuonyeshe nguvu asizoziweza. Ya salam, ya salam, ya salam. Umesikia hiyo maneno? Yani kiufupi ni ombi lenye uzito kweli kweli. Na pana kisa sikitoi tumewahi kukizungumza kwa sababu sitaki kinimalizie wakati tukaacha kufika pale ambapo karibu tutafika inshallah. Ewe Mungu, Mola wangu, mja wako huyu amenionyesha nguvu nsizoziweza, na kuomba kwa unyenyekevu muonyeshe nguvu asizoziweza. Chembelecho hutoboi, hutoboi. Alopigwa kombora hilo alikuwa amemshika samaki, na ho samaki alikuwa amempokonya nyonge riziki zake kutoka baharini. Amemtukua samaki yuenda zake, mke wake na watoto wake mngojea, akirudi mikono michupu. Ni vipi? Akasema samaki amepata mwenyewe. Yani kwa lugha yetu, mfano wake kama uje na viatu vizuri uviache hapo, ukitoka tena watu ni kirahi. Ndio hacho ninataka subira kweli kweli. Mtu hujua viatu hivi si vyake vizuri, akavichukia, kisha akaja akakuwekea mirapwa kana magozi ashepwa. Ah, salala. Hebu niambia ni utungu si utungu? Wallahi, yani usimame hapo umefunga swala humtazama jamaa ainame tena, ina mataratibu nzake, manake avichukue kisha peleke peleke macho, kuna hiyo mirapwa nkupeo na wewe mwenyewe humwangalia, aje acha kuwekee. Wallahi kama huna ustahimilifu huwezi kumaliza jamaa, badala kunitukulia kisha uniwekea ng'onda hapa. Lakini hao hufanyiana sisi, ndio kaona mambo yatakasubira, na ndio Mwenyezi Mungu asema innama yuwaffa sabiruna bighairi hisab, hulipwa wenye subira ujira wao bila hisabu. Yataka kukaza moyo kweli kweli, na kama Mungu hakutudhabiti sisi sote hapa, ingekuwa kuna watu tumewawekea historia sisi sote. Kuna watu walikuwa ima wamevunjwa mikono, wamevunjwa miguu, mtu amekatwa shikio kwa sababu wana maudhi, wana maudhi. Lakini kuna na Uislamu unatukontroli. Tumeelewana mpaka hapo? Tayib. Baada ya kusema wa min adawati qaumin ila mahabbatin ila ashbahi dhalika fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wa'lam, jua anna fi sabri, kuamba katika subira, ala ma takrahu, kwa unalolichukia, khairan kathiran, pana khairi nyingi sana. Lakini wallahi shika hivyo hivyo, sherehe ni nyingi sana na mambo ni mengi sana ambayo twayaona yanaothibitishiana na hivyo. Pia Mungu kama hakukudhabiti moyo wako kwa subira, huwezi kusibiri kwa lolote. Nitakupa mfano mmoja kwenye hii Qur'ani tukufu. Kwenye Qur'ani tukufu Musa alishikwa kutaka kuchinjwa. Sanduku lake likaegesa kwenye ufuo wa kambi kuu ya Firauna, na likashikwa sanduku likararuliwa, akatolewa mwana, na ni mwanamume, ambao ni tahadhari ya Firauna kuwa mtoto wa kiume atakuja kuondosha utawala wangu. Na akatoa oda achinjwe. Taka kuchinjwa, mama akamwambia la taktuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, usimuue, chumuate huenda katufaa ama tukamfanya mwana wetu. President kwenye State House hana hata mwana, nkukuche. Akantukua Musa. Pahala ambapo nitaka kutoka ushuhuda, walichukuliwa mamama wote ili wamnyonyeshe. Mwenyezi Mungu akamzuia asinyonye. Ndio ile aya inayosema waharamna alaihi almaradhi, tukamzuilia yeye kunyonya, apewae hataki. Bas ukhti akatoa wazo. Kuna mwanamke mmoja hapa sijamuona, Naye pia ana maziwa na alizaa mtoto pia ambaye mamake Musa, na hiyo ni ukhti yake. Mwaniruhusu nikamuite, pengine atakubali. Firaun asema nenda kamuite. Akaitwa. Alipoitwa kunshika Musa tu, Musa hunyang'anyia, ataka kunyonya, akanyonya. Firaun akasema sasa hapa afadhali tufanye agreement, tutakupa huyo mtoto wa serikali, taenda kumnyonyesha kisha utamregesha hapa. Subhana, hapa Mwenyezi Mungu ataka kupitisha uwezo wa ahadi yake, na kwamba ahadi yake haivundiki. Akikwambia kwenye uzito takupa mepesi, lala utoe koromo, iko siku Mungu atakupa wepesi. Na dalili ni haya haya, umeona kwamba kwa yote ameungana. Alipokataa kunyonya, akatafutwa mwenye kumnyonyesha. Mwenye kumnyonyesha mamake, mpango ule aliopanga Mungu, nyinyi wenye kupangiwa hamujui, mipango yenu ni mbali. Alipoletwa akakubali, hakuna swali, mbona wote wamekataa, huyu amekubali? Hakuna ujasusi ulioona hapo, uliona hilo. Basi akamwambia Arud, mama mchukue. Mama akamchukua. Twende kwa fikhi ya Qur'an. Qur'an inasema wakati mama ametatizika yuwalia, kilio kitasikika na jeshi la Firauna, atatukuliwa achinjwe. Alimwambiaje? Wacha hapo, ana matatizo, mtoto hulia, atasikika na jeshi auliwe. Akaambia ile inayosema fa in khifti alayhi fa alqihi fil yam, mwanzo wake la kuna mwanzo alisika wa auhaina ila ummi Musa an ardhi'i. Alhamdulillah, tulimpekea ufunuo kumfahamisha mamake Musa kwa kumpa amri, mnyonyeshe mwanao. Kisha fa in khifti alayhi fa alqihi fil yam, ukiogopa kuwa pengine takuja kushikwa na jeshi la Firaun, fa alqihi fil yam, nchose baharini, chengeza sanduku, nchie sanduku, nchose baharini. Lakini mama kuchengeza sanduku anchie mwanawe mwanzo kunzaa hunyonya, sio mchezo. Yavuru na kazi zake, amejukuu, akichelewa kuja nyumbani tu mama huolia, sijui ilimpacha mwanangu na ni chwana wakisawa sawa na nguvu zake nini, lakini mama kwa mwana itakuwa mtoto ananyonya jemeni. Akaenda akatoso baharini. Tena wanasema kasimama mama alishindikiza sanduku lake kwa macho lile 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 likakosa. Lakini alipomwambia faalqihi fil yammi wala takhafi, usiogope, wala tahzani, wala usihuzunike. Ha, ahadi, inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin, sisi tutakurudishia mwenyewe. Alosema tutakurudishia mwenyewe Mungu mwenye ahadi, si mimi kakwambia ningoje pale suhufi hoteli imehuvuka feri ndo zangu. Ni Mwenyezi Mungu huyo aloahidi, ambapo sifa zake ni inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi. Na alimwambia inna radduhu ilayki wajailuhu minal mursalin. Kwa wepesi wepesi tustashhid. Alipokuja mama, mwana akanyonya, Firauna akakubali, mpeni mama huyu akanyonyeshe, akimaliza atarudi. Ahadi ishatimia. Mama alipokuja, Qurani inasema alipomuona hu mwanangu ni Musa, inkadat latubdi bi, alikurubia ule mama ajidhihirishilie mbali, amwambie Firauna, hu mwanangu lolote litakaokuwa liwe, laula arrabatna ala qalbiha, lau hachukufunga moyo wake. Ina maana subira mpaka ifungwe na Mungu, bila hivyo weza kulepuka pahala popote, my friend. Lau hachukundhabiti mama angalilepuka pale kumwambia mwanangu, fanya utakavyo, ni uwe mimi mwanzo nsione kifo cha mwanangu, lakini huwezi kumuua mwanangu na mimi nantazama. Na mwanadamu siku zote geji zikija, ukimwona mato amechenji, mara kwambie sikiliza rafiki yangu, nimeamua kusamehe maisha, mpe mkono mbusu, musameheane.
Mwanadamu apande hasira mpaka kwambia, sikiza my friend, hivi sasa tulipofikishana nimeamua kusamehe maisha, nenda zako, la si hivyo takufa yeye ama atakuwa. Haya yako, wala tusemi hakuna katika kitabu chetu yako, hutuonyesha sisi picha ya kujitetea kuwa takudhulumika. Si masala ya kwamba kuwa ni ugaidi wala ni ukora wala ni nini wala nini, hatujafahamu tu mafumo ya Qur'an. Angali laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Angalia kisha Mwenyezi Mungu sasa akumbusha, faradadnahu ila ummi. Allahu akbar. Kay taqarra aynuha wala tahzana, ha walitalama anna wa'da Allahi haqqu. Tukanregesha Musa kwa mamake ili jito lake lipate kutulia, asipate kusikitika, na achambue tu kwamba kuwa ahadi yetu ni ya kweli, kwa sababu tulimwambia inna radduhu ilayk, na kisha faradadnahu ila ummi. Nafikiri yako wazi. Sasa hapa inatupa wazo gani? Inatupa wazo namna itakapokuwa shida, namna utakavyopata uzito. Amini kwa Mola wako, iko siku utatoka kwenye mazito na iko siku utapata wepesi biidhnillahil karim, kwa takriri iliyofanywa na Allah tabaraka wa taala kwa kusema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, kama kukariri kusema kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun. Na takriri inaleta maana kwa mujibu wanavyoni jinsi wasema. Kisha akasema wa anna an-nasra ma'a sabri, na kwamba nusra siku zote iko pamoja na kusubiri. Wa anna al-faraja ma'al kurabi, na kwamba faraja siku zote iko pamoja na matatizo mpaka utatizike. Wa anna ma'al usri yusra, na kwamba pamoja na uzito pana wepesi. Ndipo Imamu Shafi hapa akatupa maneno yake. Sikiliza Imamu Shafi akapenya naye mashallah, akaeleza kwa mchango wa kutuliwaza na kutupapaza, akasema hivi: ya sahibal hammi innal hamma munfarijun, e mwenye dhiki we, hakika dhiki zitafarajika. Abshir, kuwa na furaha, kuwa na bishara, bikhairin, kuwa na bishara na khairi, kuwa na bishara ya khairi. Fa innal farija Allahu, mwenye kufariji mambo ni nani? Ya salam. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi, kukata tamaa wakati mwingine humkata mtu mwenyewe, mara mtu akakata tamaa. La tayasanna, usikate tamaa, usikate tamaa. Fa innal kafiya Allahu, mwenye kutosha ni Mwenyezi Mungu. Alaysa Allahu bikafin abda, bala, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumtosha mja wake? Bila shaka. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Imamu Shafi kishasema Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisaratan, Mwenyezi Mungu huzusha baada uzito wepesi. La tajza'anna, usibabaike, usibabaike. Fa inna sani Allahu, mchenzi wa mambo Mungu. Hakikisha kwamba kwa una Mungu. Idha bulita fathik billahi wardhabi. Sikia maneno ya Imam Shafi. Wakati unapoonjwa kuwa na thika na Allah, kisha ridhika naye. Kwanza kuwa na thika na muamini Mwenyezi Mungu, kisha naridhika kwa alionifanyia. Innal ladhi yakshifu albalwa huwa Allahu. Imam Shafi asema yule anayeondosha balaa na matatizo ni Allah. Wallahi, mwisho akafunga kusema na hapa kwa Mwenyezi Mungu, malaka ghairullahi min ahadin, huna wewe mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Fahasbukallahu, mwenye kukutosha wewe ni Mungu. Fi kullin, kwenye mambo yote. Laka Allahu, wewe una nani? Una Allah. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Tayib, tumalizieni kwa leo. Mwenyezi Mungu sema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Innal usra dhukira marratain. Intabih hapa talabat ilmi, intabih. Asema innal usra dhukira marratain, usr imetajwa mara mbili. Ni kweli si kweli? Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra imetajwa mara mbili.
Wal yusra dhukira marratain, wepesi pia umetajwa mara mbili. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Isipokuwa hapo pana tofauti hivi. Intabi, tofauti iliyoko hapa wanavyotuambia ulama ni kwa kuwa qala ahlul balagha, vachu venye balagha, ilmul balagha na ufasaha, wanasema hivi: taujihu kalamihi, mielekezo ya maneno yake, anna al-usra lam yudhkar illa maratan wahida, hapa usr haikutajwa isipokuwa mara moja. Sikia maneno, na ukitazama imetajwa mara mbili. Al-usru al-awwal, uzitolewa kwanza, fa inna ma'al usri yusra, uida fi thania, uliregeshwa kwenye aya ya pili, bi al, kwa alif na lam. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Usri mbili hizo zimefungwa na alifu na lamu, na yusra mbili hazina alifu na lamu. Mai jamaa, angalia, inna ma'al usri yusra, hakuna al yusra. Inna ma'al usri yusra. Intabi, mielekezo ya maneno yake ni kwamba usr, uzito, umetajwa mara moja tu, ungaona ni mara mbili, kwa sababu usri ile ya kwanza ilirejeshwa kwenye aya pili kwa alifu na lamu. Wa amma yusrun fa innahu lam yati muarrafa, haikuletwa ni muarrafa kwa alifu na lamu, bal jaa munakkara, imekuja nakira, haikutiwa alifu na lamu. Wal qaida, na kaida kiusomi ya watu wa lugha, annahu, wanasema idha kurrira al-ismu marratayn bi sighati at-ta'rifi fathani huwa al-awwal illa ma nadira, wa idha kurrira al-ismu marratayn bi sighati at-tankiri fathani ghayru al-awwal. Wazi? Fathani ghayru al-awwal lianna athani nakiratun ghayru al-awwal. Asema kaida inasema likikaririwa jina mara mbili kwa sigha ya taarifi al-usr al-usr, ile ya pili huwa ni ile ile ya kwanza, isipokuwa kwa nadira. Na likikaririwa jina mara mbili kwa sigha ya tankir, haikuwekwa alifu na lamu, fathani, basi la pili siyo ya kwanza. Lianna thani nakiratun ghairu alawwal, ya pili nakira siyo ile ya kwanza. Kisha sema idhan, kwa hivyo fil ayataini, katika aya mbili hizi alkarimataini, zilizotukufu, yusrani, kuna yusri mbili, wa fihi ma usrun wahid, pana na uzito mmoja. Lianna al-usra, kwa sababu al-usr kurrira marrataini bi sighati at-ta'rif, imekaririwa mara mbili kwa alifu na lamu. Fa inna ma'al usri yusra. Hadha al-kalam, kisha ulama wetu wasema maneno haya khabarun min Allahi azza wa jalla, ni habari ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka. Wa khabaruhu, na habari yake Mwenyezi Mungu jalla waala, akmalul akhbari sidqan, ndio maneno ya ukamilifu zaidi ya ukweli. Wa wa'duhu, na ahadi ya Mungu, la yukhlafu, haikhalifiwi. Fakullama ta'assara alayka al-amru, popote utakapopatikana na uzito wa jambo, anachurudisha hapo hapo, fantadhiri taisira, ngojea wepesi, huondoki na uzito biidhnillah. Kwa sababu tukiwa na shaka hapo tutatia shaka na Qur'ani, au sivyo? Na Qur'ani ni kitabu cha uhakika, kwa sababu chatoka kwa mwenye hakika. Wa man asdaqu min Allahi haditha wa man asdaqu min Allahi qila. Tufunge hadhihi alayatu allati, hizi aya ambazo qadaha alaina, ambao Mwenyezi Mungu ametuhukumia nazo kwa kutupa taarifa hii, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kam fiha min thanaiyati alhulul, ni mara ngapi kwenye hizi aya panya mikusanyiko ya mambo tamu na mambo ya utungu. Talkhis sasa, wallahu jalla jalalu, na Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa utukufu wake, hina yastaridhuha fil Qur'an, wakati anapozileta aya hizi katika Qur'ani, yabda'u bil murri, siku zote huanza kwa jambo la utungu. Sikilizeni sana, huanza kwa jambo la utungu.
Thumma yati bilhulwi, kisha akakuletea jambo helwa tamu. Kwa nini? Liyahilla mahallahu, ili ishuke pahala pake. Yabda'u bisabi, huanza kwa uzito, akampa uzito mwanadamu. Thumma yantahi bisahli ba'dahu, kisha akamalizia kwa wepesi baada yake. Litansa ma qablahu, ili mja wake asahau ambao ni mambo ambao ni kabla yake. Hukuanza kwa uzito kisha akakupa raha. Akikurudisha kwenye uzito, una uzoefu wa mazito, huna wasiwasi wote. Mfano wake ni kama waliolelewa kwenye vijiji vijiji wale. Nikisema kina sisi pengine utasema wataka kujisifu, astaghfirullah min kulli dhanb. Sisi sote tumelewa katika uzito uzito. Sasa twajua uzito. Tukipelekwa kwenye uzito, tumepelekwa kwenye kaida. Tukipewa raha, twaweza tusikeuke mpaka. Tukipokonywa raha, tumerudi kwenye asili. Na angalia Mwenyezi Mungu hukuanzisha kwa uzito kisha akakupeleka kwenye raha, ili ukirudi kwenye uzito una uzoefu. Na nitawapa picture hiyo. Taamal, hebu taamali, zote zinaunga mkono fa inna ma'al usri yusra. Yadhkuru al-mauta alladhi nakrahuhu, hututajia mauti tunaoyatukia, kwa sababu sote twatukia mauti, na sitaki sherehe nyingi hapo. Sote twatukia, hata pepo twaitaka, lakini akashuka mwenye kushuka na ujumbe, na hakuna mwenye kushuka. Akamwambia nataka pepo kwenda kupumzika, naam nataka. Taarifa kamili hii imekuja, hakuna, ni mfano tu. Basi lala kabisa hapa, lala hapa kitandani, nataka nikutoe roho, basi wataka pepo. Akamwambia ngoja kwanza, ngoja kwanza nswali, ingie peponi kwa kuswali. Umepewa taarifa kwamba wataka pepo na wataka pepo. Sote tuogopa kufa. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akataja la kifo tunachokichukia, watanqabidhu anfusuna lidhikrihi, nafsi zetu huwa finyo kwa kutaja mauti. Waqad sammahu huwa nafsuhu subhanahu wa ta'ala musibatan, na yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe kifo amekiita msiba. Kifo ni cha msiba kwa sababu kifo ndio msiba mkubwa kwa mwanadamu kushinda misiba yote. Wadhalika fi qawlihi ta'ala, hilo katika neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliposema, in antum darabtum fil ardhi, iwapo nyinyi mtasafiri ardhini, fa asabatkum musibatul maut, mukasibiwa nyinyi na msiba wa kifo. Ni jambo kubwa sana. Lakini angalia, thumma yuaqibu mubasharatan, kisha hufuatisha moja kwa moja bil hayati allati, kwa uhai ambao yamla'u dhikruha nafsa inshirahan, hujaza nafsi ukundufu. Ndipo Mwenyezi Mungu husema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata, akaanda kwa jambo zito kisha akakuwa wepesi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Mbili, fayaqul, asema Mungu, alladhi khalaqal mauta wal hayata, kwa sababu mauti ndiyo asili. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kaanna fi hadhihi al-aya, kama kwamba katika aya hii Allah asema, ya abdi, ewe mja wangu, tahammalni kalila, nihimili kidogo, fima qadituhu alayka, kwa lile nililokukidhia wewe, min ibtilai lmauti, kwa mtihani wa kifo. Wasautika ba'daha hayatan, baada ya hapo nitakupa uhai, la mauta ba'daha, hapana kifo baada yake, yuaqiruha, wa kuchefua huo uhai, litakhluda, ili upate kukaa milele, watasuda, na ili upate saada, watanama, na ili upate kuneemeka. Wa fi mawaqi'in ukhra, kwenye sehemu nyingine, yabda'u fiha bisayyi, Mwenyezi Mungu huanda kwa jambo ovu, thumma yadhkuru alhasanata, kisha akataja jema. Yadhkuru almusibata, hutaja msiba kwanza, thumma aljazaa watta'widha, kisha akataja malipo na badali. Yadhkuru alusra, hutaja uzito, thumma ba'dahu alyusr, kisha wepesi. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Undhur, tazama, kaifa yaqulu Allahu azza wa jalla, vipi anasema Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka. Sikiliza, Wa idha maridhtu fahuwa, ameanza kwa jambo gani? Ameanza kwa jambo zito, ugonjwa kwanza, kisha akaja fahuwa yashfin, fa inna ma'al usri yusra. Sabaqa almaradha, ameyatanguliza magonjwa. Thumma jaa bishafai, kisha akaleta upozo baadahu. Thumma lam yadhkur ba'dahu maradan akhar, kisha baada hapo hakutaja ugonjwa nyingine. Ma annahu mumkin, pamoja na kuwezekana ukawa mgonjwa ukapoa kisha ukawa tena ugonjwa. Kullu hadha lutfun min al-latifi al-khabir, yote haya ni upole kutoka kwa mpole mwenye habari zote. Twamalizia, wandhur fi matla'i surati al-An'am, tazama katika matokeo ya suratul An'am. Tazama inasemaje? Alladhi khalaqa as-samawati wal arda, intabih, waja'ala adh-dhulumati wan-nura, aloumba mbingu na ardhi na akaumba giza na mwangaza. Kwanza imechangulia nini? Giza lenye uzito, kisha mwangaza. Fa inna ma'al usri yusra. Yadhkuru dhulumat, anataja giza. Fatanqabidhu nafsuka, nafsi yako ikaja ikafinyika. Tukizimika na tatu sisi tutasikia nafsi zimeka, ile huo umefinyika na kijoto hiki kilichoko, wala Mungu asijalie zikazima tausi. Ni kwa kuwa zikija sikia hizo, hata hawajui sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alayhi kadhalik, tena wachu wazima wakati mwingine au vipi? Najua wajua mimi weka kumbukumbu. Mwa hapa hapa msikitini tumekaa hapo na nilikuwa nikitoa kalima, mara pap watu wazima hapa tena na watazama mimi nini? So sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na zikija sema alhamdulillah. Sasa ya nini? Mumeelewa? Lakini sivaangalii, sio wakanichambua. Wazi jamani. Kwa hivyo kwanza limekuja giza, kisha nini? Uzito, kisha wepesi. Fayadhkuru mubasharatan nur walaysa bainahuma waqfun, hakuna kisimamo baada, wala fasilun, wala mwanya. Rahmatan bika, ni kukuhurumia Mungu. Fatansharihu wa tafra, ili kifua chako kikunduke na ufurahi. Thumma alajabu, kisha la ajabu zaidi, la yati bidhulumatin ukhra ba'da dhalika an-nur, haleti giza lingine baada ya nuru hiyo. Litabqa munsharihan, ili ubaki kifua chako kimekunduka. Saidan, una saada, furaha. La yukaddiru ghibtatuka, haichefuki furaha yako. Shay'un, kuchefuliwa na chochote. Yadhkuru almauta, hutaja mauti. Matbu'atan bihayatin, ikifuatia uhai. Wala yaj'alu bainahuma fasilun, asiweke chenye kupambanua. Fi dhikri, katika kutaja. Wai litatmainna kulubuna, ili nyoyo zetu zitulie. Thumma la yati ba'daha bimautin akhar, kisha haleti kifo chengine. Liki la yuaqir alayka tilka alhayata athaniya, ili isikuchefulie ule uhai mzuri wa pili. Wa aidan, hivyo hivyo, liki la yu'tiyana ihsasan bil'abthi, ili isitupe hisia ya kufanya uchafu. Fatasbaha lu'batan, ikawa ni mchezo. Kama mautun, kufa, thumma hayatun, kisha kuhuika, thumma mautun, kisha kufa, thumma hayatun, kisha kuhuika. Basi hapa eti thumma mautun itakuwa ni mambo ya mchezo. Hakadha liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili tu apate kuwaonja nyinyi nani katika nyinyi atakayefanya amali njema. Aya ya 5, aya ya 6. Fa inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito pana wepesi. Inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito pana wepesi. Tutapata mepesi akipenda Mwenyezi Mungu, na mazito tulionao yote atatuondokea kwa imani yetu na kusadiki kwetu kitabu cha Mwenyezi Mungu, na tutakubali yale mazito aliyotuanzisha nayo, lakini ataondoka kisha atakuja mepesi. Akipenda Mwenyezi Mungu, kwenye kikao kitakachokuja tukiwa uhai na uzima, tutakwenda kuifafanua hii fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Hapa nao tuna mafunzo gani tutakayoyapata? Biidhnillahi alkarim. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuna swali lolote mtu atakuuliza?
Kwa tuliyoyazungumza. Any question? Hamna swala, dalili ya kuwa imeeleweka. Sasa kama imeeleweka, uzito wako ukubali, sema kuna wepesi, usilalamike. Ukilalamika kwa uzito, Mungu hukutoa katika daftari la wenye kusubiri. Sasa ikiwa kuna daftari limeandika wenye kusubiri, malalamiko yakiwa mengi, wanalalamikia nani? Mungu mwambia malaika, litoe jina la huyu. Likitolewa jina lako kwenye daftari ya wenye kusubiri, katika maisha yako huna subra. Na hata utakuwa na subra vipi? Majina yamerekodiwa haya, lako hakuna, lako hakuna, hakuna. Kwa hivyo jemeni, ataka watu wavae hii nguo ya subra. Kuna watu wanasubira, we huwajui matatizo yao. Na desturi yetu sisi wanadamu, kila mwenye matatizo hutaka uyajue matatizo yake, na wewe huna raha, na pengine una matatizo ya kumshinda mwenzako, lakini uko una bidii kutaka kujua matatizo ya mwenzako. Hapana, vumilia, usubiri kwa matatizo, na uweke yakini ya kwamba iko siku katika siku za Mungu, sayajalu Allahu ba'da usrin. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya Rabb. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.